Yaani mimi natamani. Yaani sijui naweza kusemaje. Wewe mtoto dadangu wewe. Kila siku nakwambia, acha mambo masomo. Oh, mjomba stage, chenyonyo. Hivi unataka usome wewe rais wewe? Unataka usome wewe, yaani wewe president. Eh? Sasa anyo masomo ulikuwa na kuna sasa masomo kule. Sio hivyo. Maka anyo masomo sema kuna kwa masomo haya. Kila siku nakwambia, mtoto dadangu, dunia sehemu moja. Kama mimi leo natembelea mimi leo gari leo.
Hivi mjomba, kweli sababu ya pesa hivi hawezi ukafikiria
Hey, shut up! Shut up! Shut up! Kelele mbio.
hivi kweli mjomba, hauoni matatizo ambayo niko hemo kweli? Hivi unaweza ukaika mbele yangu na kunipokea kuliko kunifariji wewe ambaye unafaa kuwa kama baba yangu kweli?
Mama kweli wanasemaga ya kwamba
Unawaza sijui mahari, pesa. Mjomba, hivi mimi sio kama mtoto kwako, lakini mjomba,
unaniuia programu zangu nyingi sana kuhusu yule kijana. Tena kama unaongea kaa kimya. Kama unaongea kaa kimya. Wewe mama yako unataka, wewe mama yako unataka hayo. Kama hivi wewe leo nakwambia kama hivi unaolewa, hayo matatizo yanakuta tu, sijui kutoka fahamu, sijui kutoka macho. Mimi
Mjomba, pesa kwa macho hivyo vitu mjomba.
ninatamani nahisi wewe kwa mwingine mwanamke ambaye sio ndugu yangu au mtoto dada yangu, wallahi ningekuchinja kwenye nyama yako. Mimi na programu zangu mimi Sharif asha kila kitu. Yaani niko na milioni 15 niko nazo. Nasipanga kwa mimi kama vile niko Marambe hivi. Ndo parcel yangu nzuri, njiki nyumba yangu nzuri, nikae na enjoy tu. Nilikuwa natembelea kila siku la mguu, ni kila kitu nikitoka nyumbani na madarasa la mguu, lakini hivi alhamdulillah natembelea sijui kaje cook nini nafurahi. Mimi leo vile naona navaa vizuri na napendeza tu, mbali watu wanaambia kweli shehe unapendeza. Lakini ujinga wako tu, ulofa wako tu, masomo pia nyonyo, pia nyonyo. Masomo. Hii masomo ulisoma wewe, inafanya gani na wewe? Inafanya gani masomo ulisoma wewe? Haya, una mama yako kizangu mbovu, nisome ili nipate diploma. Sasa diploma sasa hiyo ndio diploma sasa ya huko kipofu. Uliyataka. Sio sikia kila siku la mguu wa mkubwa lazima utavunjika mguu.
Mjomba, mimi nimeataka
Umetaka mwenyewe. Halafu unasubutu kusema kufunua aka bakuli kako aka ujinga. Eti hivi mjomba, hivi hapo. Kama Yesu aliuzishwa Yesu, kama Yesu alipandwa sababu ya pesa, unadhani nini?
hivi kweli mjomba, unihurumii kuona ndoto zangu hivi kweli? Nafikiri nafurahi kutokumwona mamangu, mdogo wangu, ndoto zangu mjomba, kweli nashinda kusoma hivi kweli unihurumii sababu ya pesa?
Sasa hivi unadhani nini? Kama Yesu aliuzishwa sababu ya pesa, je, mimi ni nani? Kama Yesu aliuzishwa akapanwa sababu ya pesa, migorogoro mitatu. Mimi niko maslahi, nimeumbiwa duniani sababu maslahi. Dada yangu wakati alikuzaa nilifurahia sababu hapa napata mali. Napata mali. Afuta mimi mama masomo mimi tunahusu kusoma wake kizungu. Sio mama ulofa mimi. Eti nisome, ni sijui no mganga. Uganga. Honyanya, honyanyo. Sasa njoo uganga sasa unataka, njoo uganga unataka yo. Pumbafu, pale hauna akili. Akili kama za bata we. Shh. Natamani kupita makofi maini sasa hivi ya masikio we. Akili hauna we. Matope si matope. Ah! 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 Pole wako. Narudi tena. Sijamaliza. Bali naondoka na kwenda na kupatia wiki moja na nusu. Laiti kama macho yako hayajapona hujaona, basi mimi mjomba wako nayatoa na mikono yangu miwili haya. Mjinga we, usiokosa na huwa hata huzuni wala utoa usingizi ta macho. Shut up.
Karibu sana.
Asante dokta. Na imani nilikuwa nimekupigia simu tumezungumza, ukaniambia nifikie hapa.
Ah, ni wewe.
Yeah. Kwa hiyo shida yangu nina mgonjwa ambaye yuko tabani sana. Alipata ajali na inavyosemekana kutokea na sehemu ambapo walikuwa wamemfikishia ni kwamba Macho yake yamepata matatizo. Kwa sasa haoni chochote.
Ndio.
Nafahamu ni kama vile zimepotea. Sasa wakaniambia nikutafute ili mradi tuangalie tunafanyaje ili mtu wangu akae sawa apone, kwa sababu ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Ni mtu wa muhimu sana. Sasa sijui hapa tunafanyaje, inaomba gharama ya kiasi gani, kwa sababu pesa sio shida kwangu. Kila kitu ambacho kitahitajika kwa pesa yoyote ambayo itahitajika mimi nitafanya, lakini muhakikishe kwamba mtu wangu anakaa sawa.
Kikweli mimi nimekusikiliza, lakini unajua kitu cha kwanza sisi huwaga tukimbilii pesa, kwa sababu unaweza ukatoa hizo pesa na mgonjwa asipone.
Ndio.
Sawa? Lakini sisi tunachohitaji cha kwanza ni kumleta mgonjwa hospitalini apate vipimo na tujue tatizo nini linalosababisha kutokuona.
Hiyo sio tatizo.
Sawa?
Hata sasa hivi naambia nikamlete sasa hivi.
Hapana, sasa hivi na dharura. Na dharura na wagonjwa wawili ambao wanahitaji kupokea na wanahitaji matibabu.
Lakini dokta, na huyu ni mgonjwa.
Najua, na ndio maana nimekwambia ni dharura, kwa sababu kwa sasa kuna watu ambao wamekuja kabla yenu. Sawa, inabidi niwapokee kwanza hawa, alafu nikiwamaliza ndio niwapokee na nyinyi. Sijui kama umenielewa.
Kwa hiyo basi tu aje hapa tu basi wampatie sehemu ya kufika kwanza, alafu kimalizana naye umwangalie naye, lakini akae hapa kwako.
Haina shida. Haina shida, wewe unaweza ukamleta, lakini itakuwa bora zaidi kwa sababu kumleta alafu akae hospitalini bila matibabu bila nini inakuwa ni vigumu sana. Sawa? Kikubwa baada ya siku mbili mlete, nimfanyie vipimo, nitakuwa nipo huru, nitamfanyia vipimo ya siku mbili.
Dokta, siku mbili. Mgonjwa siku mbili anakaa kule dokta.
Ndio hivyo.
Yaani ile hospitali wamemweka mimi hata sielewi inatumikaje. Sasa ujue yale ni maisha ya mtu. Kama ni pesa basi inahitajika, niambie nifanye. Kila kitu mimi natoa, hela sio shida, lakini
Kakangu mimi nimekwambia tusiweke pesa mbele. Sawa? Mimi ninachokihitaji ni yeye aje baada ya hizo siku mbili apate vipimo ili tujue tunatibia nini. Sawa? Na hiyo pressure na nini hivi na hivi, hayo yote achana nayo. Sijui kama unanielewa.
dokta, basi mimi nataka tuongee kama watu wakubwa.
Naam.
Unajua sisi hapa tunaishi kwa akili za kujiongeza. Sasa mimi nataka tufanye kitu kimoja, kwa sababu yale ni maisha ya mtu, si ndio?
Ndio.
Alafu ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Nataka tufanye hivi, mimi nimlete mgonjwa umtibie, alafu ni bora nikupatie pesa, hao wengine wapatie hii ratiba ambayo umenipa mimi wapatie wao.
Hiyo kwanza inabidi uelewe kwanza hiyo kwamba ni rushwa. Na sisi watu kama ambao tumesoma tuna madigrii, ni makosa, ni marufuku sisi kupokea rushwa. Na huo hiyo inaharibisha kazi ya mtu. Kwa sababu yule ambao unamuona ni muhimu kwako na wale ambao wametangulia wana watu wanaoona kwamba ni wa muhimu kwao. Sawa? Kwa hiyo tunakuwa tumevunja sheria na mkataba wa nchi. Kwa hiyo kuwa na subra, mgonjwa wako atapata matibabu na kwa nguvu za Mungu, kwa sababu anayeponya ni Mungu, sio mimi. Anayeponya ni Mungu. Kwa nguvu za Mungu atapona na atarudia katika hali yake ya kawaida. Lakini kuwa na subra, kuwa na moyo wenye kusubiri. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya, asante. Karibu tena. Asante.
Mola usiniache kwa hii mitihani, nikumbuke nami kwani sijiwezi. Bismillahi ninaanzia, jina la Ilahi jalia, yanayetukadiria kila tunayoyapitia. Nina haki kumsimulia kila linalonisikitisha. Yeye ndiye mwenye mamlaka, mwenye funguo za maisha. Bismillahi ninaanzia, jina la Ilahi jalia, yanayetukadiria kila tunayoyapitia. Nina haki kumsimulia kila linalonisikitisha. Yeye ndiye mwenye mamlaka, mwenye funguo za maisha. Mola usiniache kwa hii mitihani, nikumbuke nami kwani sijiwezi. Kila unaponiangazia ghafla Kwenye giza, kila ninapoiona njia, vikwazo vingi hujitokeza. Mja wako nachanganyikiwa, Mola wangu ninakulilia. Mja wako nahisi kuzidiwa, Mola wangu ninakujivunia. Kila unaponiangazia, ghafla najikuta kwenye giza. Kila ninapoiona njia, vikwazo vingi hujitokeza. Mja wako nachanganyikiwa, Mola wangu ninakulilia. Mja wako nahisi kuzidiwa, Mola wangu ninakujivunia. Mola usiniache kwa hii mitihani, nikumbuke nami, kwani sijiwezi. Uhai wangu, ibada zangu, na vikabidhi kwako Mola wangu. Maisha yangu, imani yangu, ninyooshe ewe Mola wangu. Uhai wangu, ibada zangu, na vikabidhi kwako Mola wangu. Maisha yangu, imani yangu, ninyooshe ewe Mola wangu. Mola usiniache, kwa hii mitihani, nikumbuke nami, kwani sijiwezi. Mola usiniache, kwa hii mitihani, nikumbuke nami, kwani sijiwezi.
Yasi.
Mama. Wa salam fika.
Sijui nikwambie yani. Mtoto wangu. Una habari kama ile ajali mtoto wa rafiki yangu Mama Jamila amekufa na ile ajali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Yaani wameweza kuniambia sasa hivi. Yaani nasikia nimeregea. Kibaya zaidi Jamila angeolewa wiki ijayo. Yaani na sasa tulikuwa tumeshakata.
La ilaha illa Allah.
Yaani alifia pale pale, hakufika hata hospitalini. Yaani mama yake hana, yaani mama yake yuko kwa mganga na yeye yuko tabani.
Mimi nimeona taarifa ya habari. Wallahi ni mtihani kabisa. Nimeona taarifa ya habari, watu wengi wamekufa, wengi.
Wallahi nasikia
Nilipata wasiwasi nikafikiria hata yule rafiki yangu.
mimi nilikuwa nimevisikia tu hivyo hivyo.
Ni hatari.
Wallahi mshukuru Mungu kuona dada yake na rafiki yako amepona.
Allah awape subra kabisa.
Maana nasikia ile ajali ilikuwa mbaya.
Eba sana sana, nimeona kwenye television mbaya mpaka mwenyewe nikafika naamua kumpigia simu nikamuuliza bana, vipi huko dada ni mzima?
Ilikuwa mbaya sana sana.
Akamwambia bana alhamdulillah, lakini ameumia kidogo yani. Wallahi.
Mama Jamila ndo kabisa hana nguvu. Nasikia wakungoja tu kufikisha hospitalini, alifia pale pale.
Allah. Inna lillahi.
Wengine wamevunjika miguu, wengine
Subhanallah.
wallahi kwa hizi taarifa na penye nilikuwa naelekea nimeisha njiani. Hapa nataka nibadilishe tu nguo niende kilioni.
Basi inabidi ujiandae na mimi nitafika na kuja huko kwa kilioni.
Cheki kinaniuma maskini, wallahi mama harusi mtarajiwa.
Sawa? Ndio hivyo, ni kumshukuru Mungu maana ndo njia sisi yote kabisa. Hiyo ni njia ya kila muumini wote atapita. Ni kumshukuru tu Mungu kabisa.
Ni ngumu kumeza. Kuna mambo yengine vigumu kuyapokea kama binadamu.
Ni vigumu lakini ndio hivyo mama yangu, ndio hivyo, ni kumshukuru Mungu wallahi.
Wallahi Mwenyezi Mungu ampe roho ya subra ule mama. Maana mahara alikuwa ameshapokea kabisa.
Inasikitisha sana. Subhanallah.
Hapana, acha tu nibadilishe nguo.
Bana, mimi msiniwekee hata chakula. Huyu mtumishi yuko wapi?
Nawaza yupo jikoni huko.
Hapana kweli.
Vipi habari zenu?
Alhamdulillah,
Unajisikiaje?
tuko sawa.
Mama yuko wapi?
Ameenda kuleta matunda.
Oh. Basi sawa. Kwa hiyo akija mwambie kama tumeshafanya vipimo, kila kitu kipo tayari. Kwa hiyo inabidi akija aje ofisini kwangu ili tumpe programu rasmi ya kuanza matibabu.
Haya, sawa.
Sawa? Atakuwa sawa wala msiwe na hofu.
Haya, inshallah.
Sawa? Sawa.
Asante sana
Sawa. Kwa hiyo utampa hii karatasi, ikiwa kuna chochote atahitaji atanikuta ofisini kwangu, nitampa ufafanuzi zaidi. Sawa?
Tunashukuru.
Asante. Poleni sana.
Asante. Sasa kama itakuwa sawa. Inshallah.
Yasiri.
Namo.
Ungali vitu gani lakini? Mtumishi ameniambia eti umekataa kula utakula baadaye.
Ya, nitakula baadaye mama, sio na wasiwasi.
Hapana, hapana. Mimi kwa mwambia aandae chakula.
Nitakula baadaye mama. Haina shida, nitakula baadaye mama. Bado na kazi muhimu sana.
Sasa ndo hizi hizi. Saa 8 sasa. Utakula baadaye saa ngapi?
Mama, na kazi muhimu sana.
Saa 10. Hata kama unakula kwanza ndo unafanya kazi. Kwanza ukila ukishiba ndo unatumika kazi vizuri.
Unajua mama, hii ni kazi muhimu sana kwangu. Ni kazi muhimu sana kwa sababu naenda kufanya kitu licha na operation ya macho ya huyu binti, ni vitu ambavyo nahitaji kufocus kwanza, nijue kiundani zaidi. Umeshasikia? Maana sio kumtibu macho tu. Unajua mama, licha na operation ya macho, huyu binti ni mtu ambaye alikuwa anaona, alafu baadaye akapata ajali. Umeshaona? Kwa hiyo inahitajika kutibu sana psychological treatment. Umeshaona? Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaona, alafu amepata ajali, nuru yake imepotea. Umeshaona? Kwa hiyo hiyo ajali ikawa imempa trauma. Kwa hiyo inahitajika kujua kiundani zaidi yani. Sasa na hivi vitu nikivipuuzia, nifanye hivi nifanye hivi, naweza kukutana mambo mengi sana yameharibika. Kwa hiyo inahitaji nichukue muda wa kutosha ili niyafuatilie kiundani zaidi na nijue jinsi gani nitayatatua. Ndio maana nimekwambia nitakula baadaye, maana hii ni jambo la muhimu sana kwa huyu mwana. Sawa mama.
Maana yake usipokuwa makini ubinti unaweza kuwa kipofu kabisa.
Eva anaweza kuwa kipofu wa maisha. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kujipa muda na kutenga muda wangu kwa gharama yoyote ile. Maana ni kitu kikubwa sana kwangu.
Nimekuelewa mtoto wangu, lakini mimi nakushauri. Unajua usipokula hata mwili wako utadhoofika. Sawa? Mwili wako ukidhoofika unasikia hata mgonjwa wako hatapata matibabu.
Okay, basi haina shida, utachukua maji kwanza niwe na kunywa.
Kwa hiyo itabidi ule kwanza, kimaliza dakika 30 upumzishe akili yako. Alafu baadaye naamini utafanya kazi, utafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi
Sawa basi, naomba dakika 15 nimalizie hapa, nafika nakuja. Nakuja mama. Kweli nakuja dakika 15 tu.
sikia nikwambie, naenda kuandaa chakula peke yangu. Naenda kupakua chakula, Nikuletee hapa. Sawa, dakika 15. Hizo dakika 15 malizia au endelea kidogo. Hizo dakika 15 za kwangu kwenda kupakua na kuleta chakula.
Sawa basi, haina shida mama. Asante.
Haya, kazi njema basi.
Asante mama.
Lakini sio vijiko viwili eti ndio umekula maliza, hapana.
Usijali mama.
Kiukweli mwanangu, dokta ametupa moyo sana ya kwamba utarudisha macho yako. Yaani kuambia gesi hili jambo limeniletea mimi kuumwa hata pressure. Kila nikikutizama nasikia uchungu ambao sijawahi kusikia toka nizaliwe. Kwa kweli. Kupoteza macho ni kiungo kikubwa kuliko viungo vyote. Ila kwa imani ya Mwenyezi Mungu, naamini kwa dua ambazo tunazifanya na gisi dokta pia vile vile ametupa matumaini, naamini macho yako yatarudi inshallah. Kubwa zaidi ni kuomba dua na kuwa na tegemeo na subra. Insha Allah biidhnillah, naamini macho yako yatarudi.
Inshallah mama. Na kwa kweli nilivyosikia maongezi ya dokta na kutokana na machache ambayo nayafahamu kuhusu medicine, matibabu, nimesikia kweli anajua anachokizungumzia. Amenipa tumaini fulani, lakini sijui, sikuwahi kutegemea kwamba naweza nikapata mtihani kiasi na nahofia, naogopa kujipa moyo sana, naogopa kujipa moyo alafu baadaye itokee kuwa ndio inashindikana, sitaona kabisa moja kwa moja, sijui nitajisikiaje au nitalipokeaje. So sijui hata niseme nini, niko katika kipindi kigumu sana.
Huko sasa ndio kukosa imani na kuivunja imani. Mwenyezi Mungu ametuwekea wazi, la taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yupo, ni muweza wa waweza, ni mshinde wa washindi. Yeye ndo shafii, yeye ndo mwenye kutibu, tiba zote zinatoka kwake. Mwenyezi Mungu anaweza kutoa mtu aliye hai akamfanya mauti, mauti akamfanya hai. Itakuwa macho kweli mwanangu? Sifa zote kamilifu ni zake. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama imani, kumwamini Allah kwa moyo wa dhati. Wallahi Mwenyezi Mungu anaweza. Kama mimi mama yako niliyokuzaa, kwa imani ninayohisi moyoni mwangu, afu nikikubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa waweza, utaona insha Allah. Tena hapa simzungumzii dokta, maana dokta mwenyewe anawezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kauli tu kun fayakun, jambo lile linakuwa. Bimaana tu hapa ni kumtegemea Allah aliyekupa ya macho akakupa mwanga, ataurudisha mwanga na ataondoa giza. Insha Allah. Sema insha Allah.
Inshallah.
Usikate tamaa.
Inauma, inauma sana sana, sikuwahi kutegemea kama ipo siku nitakaa nikisikia sauti ya mama yangu mzazi, yaani kwa siwezi nikamuona.
Hivyo sasa unaniongeza uchungu, Khairu, unaniongeza uchungu. Usinikatishe tamaa. Maana hapa mimi niko kwa kitu kinaitwa positive. Niko katika mategemeo makubwa mbele ya Allah. Usinikatishe tamaa wala usigusie imani yangu. Naamini utaona. Hii ni mambo ya muda tu.
Usiniache kwa hii mitihani, nikumbuke nami kwa nisijiwezi.